Baada ya wananchi kuponea chupu chupu kukandwa huko mkoani Mbeya na hatimaye kumaliza mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mabao 3-3, wananchi wakifanya comeback ya kutosha mpaka kufika dakika ya 60 wananchi walikuwa washapigwa bao 3-0, lakini comeback ya kutosha imefanywa na Bernard Morrison ambaye kwa upande wake alishinda goli 2 katika mchezo huo. Sasa nataka nikujuze kitu ambacho Bernard Morrison amemjibu Haji Manara baada ya Haji Manara kuwashukuru wachezaji kwa kupambania timu, lakini pia akiwaahidi simu aina ya iPhone 14 Bernard Morrison pamoja na Sure Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa upande wa Haji Manara alikuwa ameandika ujumbe huu hapa: alhamdulillah, hii ndiyo Yanga, hauishi hadi uishe, comeback ya kikubwa mno. Thanks wachezaji wetu, najua back to back na kusafiri mfululizo kumewapa fati kikubwa, lakini mmeenda kulinda heshima ya klabu kubwa kupita zote Afrika Mashariki. Imagine jana mmelala almost saa 10 alfajiri mpo taabani, lakini kwenu jezi ya Yanga lazima ilindwe. Sure Boy na Morrison BM3 na iPhone 14 zenu wananchi, tushashinda ubingwa, lakini mmetupa heshima kubwa leo Sokoine Stadium. Sasa Bernard Morrison amepita amecomment hapa, tukikutana airport siku ya Jumamosi naomba unipe simu, sitaki hadithi, ikiwa sivyo nitawaambia TFF iongeze miaka 3 zaidi kwenye kusimamishwa kwako. Asante in advance. Huo ndio tena Bernard Morrison kwenda kwa Haji Manara, yes, msemaji wa klabu ya Yanga ambaye amesimamishwa. Sasa Bernard amemwambia kwamba kwa sababu umetuahidi foni iPhone 14, basi unapaswa kutimiza ahadi yako, na usipofanya hivyo nitawaambia TFF wakuongezee adhabu ya kujishughulisha na masuala mazima ya michezo, kama hivyo ambavyo alikuwa amepiga bani hata kwenye mpira, haendi uwanjani. Najua kapiga bani fulani mbaya sana Haji Manara. So ndo hivyo, ndo utani wa Bernard Morrison kwenda kwa Haji Manara.